Bravo is saying that he is financially stable. And he is financially stable because he is a businessman. What kind of business does he do? Yenye inakuwa that inashirikiana na binadamu, inashirikiana na uhai wa mtu. Kitu ingine amesema that wamekeep Ibrahim sababu waliona that Ibrahim ako na kitu anaweza wasaidia, sababu alikuwa na officer. Otherwise angekuwa ameuawa. So that why Ibrahim is alive. Na at the same time anajiconfuse, anasema they don't kill. Sijui kama mnaona huyu mwanaume anajicontradict. Sijui kama Senior Dave anaelewa huyu mwanaume anajichanganya. Na wakiona akichanganyikiwa hivyo, they should think twice. Wafikirie, mbona sahii anachanganyikiwa na anasema anatupeleka kwenda kuangalia the house manager. Then hizi ni video zenye wana post before something happen. So the moment wamepost hizi video, wale magaidi, guys, nimekuja kurealize magaidi pia hawalali. Pia wao wamengojea those videos kama vyenye sisi fans tumengoja zile videos. So hata magaidi hawalali wakizingoja, sababu hizo videos ndizo zinawaonyesha, ndizo zinawaambia now they are taking this step. So even us, we are going to take this step. Are you getting me, guys? So hii ni kitu yenye wakienda in that mission, if it is a must they go, because I know they will go. They believe on themselves so much. Hawa ni wanaume wanajitahidi, hawa ni wanaume wanajua that we should try, we should do this no matter what. We are going to do it and we are going to win. So what I'm thinking is these people should not go there alone. Let Freddy and Senior Dave, msichukue miguu mkaenda pale ati ni wewe Freddy na Bravo. Please kindly ongezeeni maofisas wengine, sababu hatujui the plan of Bravo. Guys, for me I'm not believing that Bravo anaweza change. Mtu mwenye ako na mabibi wanne au mabibi hawajuani. Anasema that he knows that amehurt not less than 100 families. Na anasema in those families he is going to give three, amesema 3 million ama 300 million. Sijashikanisha hapo vizuri. Hizo pesa zote akitoa ataachwa na nini? Okay, amesema ni financially stable. And because he is living in a village whereby it is Kenya country, anajiona yako na pesa sana. Akarudi akasema that familia yao yote kila mtu ako na account na hiyo account ina run pesa. That means even the family, they were so much comfortable with Bravo doing what he is doing. Even the family knows that Bravo kazi yake ni kukidnap watu na kutoa kidney. Na nikajiuliza pia hawa mabibi ambao wanaolewa na mtu kama huyu, how courageous are they? How strong are they? That unaweza lala na mtu huko na mtoto hapo, na yule mtu ile kazi yenye anafanya, unaona kazi yake ni kazi chafu. Unaona kazi yake ni kushika watoto wa wenyewe, kazi yake ni kushika wanawake wa wenyewe, kazi yake ni kukidnap everybody without fear. Akitoa kidney, akiuza, akisafirisha wale wengine kama mizigo. And you are there comfortably sitting and saying that this is my husband. You are there comfortably saying that this is the father of my kid. Don't you think that anaweza geuka? Ama pia wanakuanga wamehapa that they can't kill their wives. Wanakuanga wamehapa that they can't kill their children. So hiyo ni kitu bado sijaelewa, because this man has a very long story to tell. This man has a very long story to tell and a very painful story. Isipokuwa ni venye story yake anaibeautify na those stories, those proverbs, zile proverbs zenye anatumia. He is trying to beautify the story.
But when you listen to those stories keenly, utajua huyu ni gaidi na ni gaidi hayuko ready kuchange. Huyu ni mtu mwenye hayuko ready kuchange. Okay, alisema kukuwa kupenda kwake kuturn into this ni venye walienda mission kama police officers, maofficers wale wengine wakauliwa, na yeye akaturn akakuwa hivi. Yenye sijui aliturn kukua hivi ndiye afanye revenge, nayo revenge akaifanya deeply, ama the reason as to why alichange kukua gaidi ni nini? But what is making me happy, guys, ni ati ana deal na Freddy. Na Freddy ni wise kuliko hata kama huyu jamaa ni wise. Guys, let us agree that huyu jamaa ni wise. But he is dealing with another wise man who is Freddy. Na not unless afike kule kufanyike anything ndio aweze kutoroka, Freddy hawezi achilia Bravo hivi hivi. Freddy hawezi, atadeal na yeye kivyu sasa. But we are going to pray awasikuje wakakuwa blackmailed, wakafikiria Bravo atachange, wamuachilie Bravo, then Bravo akifika kule akuje na revenge. Sababu if they can make a mistake ya kurelease Bravo, Bravo aende afike kule, Bravo will come with a very tough revenge. Atakuja na revenge ingine itakuwa mbaya. Na kama Bravo ni mtu anaweza change, atakuwa mtu mwingine mzuri sana if he can change. Sababu guys, I remember about Dolo. Dolo changed and now Dolo is a very good person. He is a very nice man. And I don't know why devil always use people with good heart. Devil always use mtu mwenye anaweza saidia, sababu Bravo amesema that yeye anasaidianga watoto wengi sana. Kuna watoto wanasomesha, kuna familia zinakula juu yake. So I don't know kwa nini shetani anaimbanga hizi roho ambazo ziko na utu, ziko na kufanya vizuri, anazigeuza zinakuwa mawe. So I don't know, guys, mimi sijui, but mimi hata Bravo akuje aseme nimechange, hata nione akimwagiliwa mafuta, guys, it is not that easy for me to believe. It is not that easy. Always nitakuwa naona huyu anatoka akuje revenge, huyu anatoka akuje angaishe Senior Dave. That is the fear I have. And I know that everybody outside there, the fans of Senior Dave, they also have that fear. What if they release this man, then akuje revenge? So guys, let us continue praying. Here we need God to give us wisdom. Hapa tunahitaji Mungu atupe tu kale ka wisdom tu kadogo, na aweze kupea Freddy na Senior Dave waweze kuona mbele. Na hivi kama wataenda, wakienda kwenye watapelekwa na Bravo, tutakuwa sasa na go through, tujue, tutaenda sasa tukiona from there Bravo ni kuchange ana change ama Bravo ako in another mission. And I know everybody is waiting to see kama Bravo ana change ama ako in another mission. Hatujui, sababu hii kitu inatu confuse. Huu ni mtu mwenye amebebana na mambo mingi sana. Tukiangalia ako na wachawi, ako na akina Stano, ako na magaidi wengi sana. So we don't know. Hatujui, guys. And let us wait tuone kutaenda aje. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye. We mwenye huja subscribe, sijui unangoja nini? Tafadhali subscribe. Bye. We meet to the next video.